Safari yangu ya baiskeli kutoka Dar es Salaam kuja Butiama, na kuna siku moja niliondoka asubuhi peke yangu Dodoma. Nilivyokaribia Bahi, nilipitwa kwa kasi kubwa sana na mwendesha baiskeli mmoja, nikamkuta amesimama mbele kule. Huyu bwana anaitwa Landa. Naomba bwana Landa huyu. Sasa sawa sawa. Sasa nilimuuliza umetokea wapi? Kwa sababu ndio ilikuwa mara ya kwanza tunaonana. Akasema, nilimuuliza umetoka Dodoma? Akasema hapana, kwa sababu Dodoma nafahamiana na ndugu Malanda. Malanda nilikuwa nafahamiana naye. Ndio ndugu Malanda. Nikafikiri ametoka kwenye klabu ya Dodoma. Akaniambia hapana, mimi nimetoka Dar es Salaam na mimi ni mwendesha baiskeli. Sasa katika kuzungumza akanieleza kwamba yeye ametoka Dar es Salaam, yuko Dodoma kwa mkutano, wenzake wametangulia na gari. Nikashangaa sana, sikujishangaa mimi mwenyewe nilikuwa naendesha baiskeli kutoka Dar es Salaam kuja Butiama. Lakini ndio hivyo tulivyoanza kufahamiana, na aliposikia kwamba nakuja Butiama alifurahi sana kusikia kwamba mimi nakuja Butiama. Tukashika urafiki. Akaja yeye baada ya muda mwenyewe peke yake akatumia siku 5, mimi nilitumia siku 18. Na mpaka leo spidi yangu hiyo hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo akasema nitawashawishi wenzangu wengine ili tuwe tunakuja kila mwaka, na ndio chimbuko la Twende Butiama. Kwa hiyo mimi naomba kushukuru sana ndugu Landa kwa sababu hili ni wazo lake, lakini ni wazo sasa limeleta manufaa makubwa. Mara nyingi mpaka hii leo nikiendesha baiskeli huwa naulizwa, sasa unaendesha baiskeli kutoka Butiama mpaka Dodoma unapata faida gani? Faida unaona hii mojawapo ni hiyo. Mojawapo ni hiyo. Kwa hiyo sitaongea sana, nafikiri tutapata muda baadaye kukutana huko nyumbani. Lakini naomba niwakaribishe sana na kuwapongeza, karibuni sana.
Asante, asante kamanda. Mwenyeji wetu huyo.
Asante sana.